Sakali ndani ya Tubonge this morning, eh? Yupo dada mmoja anaitwa Nurse Judy. Actually ni Mkenya ambaye anafanya kazi nadhani kama katika taifa la Marekani kama muuguzi. Anasema hivi kwamba yeye yuko katika ndoa na katika ile ndoa ambayo yupo mume wake ni baby daddy wa mwanamke fulani,
Kumaanisha alipata mtoto na mwanamke mwingine.
Alipata mtoto na mwanamke mwingine, sawa. But the lady anasema hivi, naomba nimnukuu. Anasema kwamba "I send money to my husband's baby mama and I will keep doing it. The baby is very innocent and she is lovely, she is loved. My kids adore her and for me that is enough reason to always show up."
Who is sending money? Then the nurse anatuma pesa kwa anza tena, umenichanganya. The nurse is a lady, right?
Yes.
Kwa hivyo mke wangu anatumia Baby mama wangu pesa ili kushughulikia mtoto wangu.
Baby mama wako. Mtoto wako.
In that, katika hesabu hiyo mimi niko wapi?
Hii hesabu anasema kwamba na the lady No.
Labda sina uwezo ama ni delegated responsibility ama
Actually the lady mume wake ni mtu ambaye pia anafanya kazi nzuri sana. Somebody ambaye ako na salary poa sana by the way. Si ati yule mume hana uwezo wa kifedha. Yule mume naye ako na uwezo wa kifedha. But the lady anasema kwamba every time akiangalia watoto wake na akiangalia yule mtoto ambaye mume wake alizaa na mwanamke mwingine ambaye ni the baby mama, anaona kwamba hamna tofauti kati ya watoto wake ambao amezaa na mume wake na watoto ambao ama na yule mtoto ambaye mume wake alizaa na yule mwanamke mwingine kabla hawajaoana, the baby mama. Kwa hivyo anasema every time akiangalia watoto wake and she feel like anataka kuwanunulia watoto wake kitu, ana feel kwamba ah, what about yule mtoto mwingine ambao ni wa mume wangu? So anasema kwamba yeye in that way of thinking, akiwafanyia watoto wake kitu, she also think about yule mtoto ambaye mume wake alizaa na another lady. So anasema anatuma, si ati mume hawezi tuma na si ati mume atumi, mume anatuma, lakini pia yeye anasema kwamba yeye for the love of that kid ambaye anasema the kid is very innocent.
Yeye pia.
Hajui ni kwa nini watu walikutana wakafanya mambo yao, mtoto akapatikana, then kila mmoja akaenda njia zake.
So I agree, nianzie na the kid is very innocent. I agree entirely kwamba mtoto jamani hana makosa na mtoto hafai kutaabika eti kwa sababu wazazi wake waliachana, number one. Number two, nadhani kwamba inategemea ni waliachana vipi, ni katika mazingira gani. Mimi kwa mfano na huyu baby mama tuliachana ni katika mazingira gani, number one. Kuna kule kuachana ambako kuna ona fulani na mnaelewana kwamba it's not working na kila mtu hana machungu mahali amekwenda pale, maybe she's doing well, I'm also doing well and so on. Alafu number three, inategemea vile vile na how open I am to my wife kuhusiana na hawa watoto ama huyu mtoto. Nitakupatia kisa ambapo labda mke wangu anakuja kugundua kuhusu mtoto huyu baadaye, sikumwambia, anakuja kusikilia kwa watu wengine, kidogo inakuwa ni tofauti. Lakini kama ni kitu ambacho niliweka pale katika meza na vile vile, kwa sababu mwisho wa siku inasikitisha wakati unaona kwamba watoto wangu ambao naishi nao na mke wangu wanavaa kwa jinsi fulani, wanasoma katika shule fulani, wanakaa kwa jinsi fulani, ili hali kuna mtoto ambaye labda nilipata katika ujana wangu ama nilipata na mke wangu wa awali ambaye kidogo hakai kama watoto wangu. Unajua? Kwa hivyo ni swala la inategemea mazingira. Ni kitu ambacho ukijaribu in another setup inaweza ika backfire big time.
Na kauli yako ni nzuri Sakali, na nilikuwa naangalia kuna wanaume walikuwa naambia huyu jamaa kwamba hii ni amewekewa kama trap. Nasema kwamba that's a red flag, bro.
Kivipi lakini?
Why do you accept your wife to support? Why do you accept your wife to send your baby mama money? Why?
In fact, Okumu, I know of people, I know of very close people ambao wakati waliweza kutoka katika ndoa A wakaingia katika ndoa B, mke wao ambaye ama mke wao ambao sasa ndo wako naye sasa hivi ndiye ana deal na mambo yote ya upkeep ya watoto. Wakati wanaketi pale katika meza wanaelewana na wanasema kwamba of course nilipata Junior na vile vile nikapata Diane kwa mfano, kwa hivyo nina Junior na Diane, unajua mama yao, and you, of course I've told you what happened. Na wakati mke anagundua kwamba it's coming from a genuine heart, inakuwa kwamba sasa officially kuanzia leo I want you to be dealing na yeye ili kuavoid ile ambayo labda utaanza kuhisi maybe nazungumza na kuna labda mambo mengine ambayo tunazungumza, inakuwa kwamba officially the wife is the one dealing with all those upkeeps and stuff like that. So it depends, basically.
Unajua Kuna msemo, japo ni msemo wa streets, mtaani ambao unasema kwamba baby daddy anyimwi.
Wa kinyang'au nyang'au hivi.
So people now kuna watu ambao wanatafsiri kwamba labda this lady Judy anafanya hivi kwamba ana support the baby mama financially so that kusiwe na gap ambapo kwamba
Inaweza kuwa pia ni strategy pia.
Kusiwe na gap ambapo kwamba mume wake anaweza get close to the baby mama to an extent that kwamba anaweza rewind.
Inaweza ikawa ni strategy, lakini Okumu, I want to tell you this. Kuna baby mama ama kuna ex ambaye hata akikuitia unatoroka mbio.
Kutegemea na mliachana vipi.
Akikuitia nini?
Si umesema hanyimwi?
Eh.
Kichwa hicho ulichokisema kwamba hanyimwi. Kichwa hicho.
Hicho hicho.
Kuna yule ambaye akikuitia kichwa ambacho Okumu amesema hanyimwi, akikuitia unatoroka mbio sana. Kwa sababu unajua mazingira, labda mazingira si hiyo.
Kwani ilikuwa inakaaje? Kwani
Dealing with you sometimes.
Inakaa kama chura.
Kwa sababu ya yale labda mazingira ambayo wewe hata
Omwami, good morning.
Mwenye kisima
Yes, karibu.
Omwami, samahani, Omwami, samahani, nadhani kwamba tukupata.
Amekwama hapo kwa chura.
Robert, good morning.
Niko poa sana Okumu. Salimia Sakali hapo.
Niko salama, karibu.
Okay, kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwa wanawake 10 ni mmoja tu anaweza fanya kama venye yule mwanadada anafanya, sababu cha kwanza amefanya ndani kutoka moyo wake na anajali mtoto wa mume wake kama ni mtoto wake.
Very good.
Ule mwanaume amempanga ule mwanamke vizuri sana, akamwambia mimi niko na mtoto na ana haki pia akufeel ako na wazazi wote. Sababu ndio maana yule mama anashirikiana na yule baba mwingine kuweza kumpa malezi ule mtoto. Sasa mimi naweza nikasema nikipata pia kama huyo, basi itakuwa ni pambele.
Jamani, nilikuwa ninajua kuna wanaume watasema
Anatafuta dada yake.